Yes, waligani mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, mlango huu mzima kabisa wa afya, na mimi niko poa kabisa, mambo na freshi, mambo ni kama kawaida, balabala kabisa. Bwana, siku ya leo kuna taarifa hii hapa, na hii taarifa kubwa kweli itakuhusisha watu wakubwa wawili katika upande huu wa Bongo Dar es Salaam Tanzania. Bwana, siku ya leo nitamzungumzia hapa mkurugenzi wa record label ile ya Konde Music Worldwide, na usi mwingine bali ni Harmonize Konde Boy Bakhresa, na pia vile vile nitamzungumzia mpenzi wake kwa sasa hivi ambaye ni mrembo kutoka pale nchini Australia, na usi mwingine bali ni BRIANA kama kawaida. Bwana, mambo ni moto kweli katika upande mzima wa Harmonize na mrembo wake huyu BRIANA. Bwana, siku ya leo kuna taarifa hiyo hapo kubwa kweli, basi hakikisha na mtoto kako na mtoto mjomba ambaye Eli Chapo yuko kwa sasa hivi kwa hewa kuleta taarifa hii hapa kuhusu Harmonize na mrembo wake huyo BRIANA. Bwana, kuna taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kwa katika mitandao ya kijamii ikienda kuonesha uwazi kabisa kwamba BRIANA na mtu mzima Konde Boy Harmonize wameshaachana, na hizo ni taarifa ambazo zimekuwa zikivuma kweli kweli katika upande mzima wa Instagram. Na pia vile vile siku ya leo mtu mzima Konde Boy Harmonize akiwa kama mhusika mkubwa wa swala hili ambalo limekuwa likivumishwa kweli katika upande mzima wa Instagram, amekuja kutoa jibu sahihi kuhusu swala hilo ambalo limekuwa likivuma kweli kweli katika upande mzima wa Instagram kuhusu BRIANA na mtu mzima Harmonize wameachana ama wako wote kama kawaida. Hilo ndo swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza na uvumi umekuwa ukivuma kweli kweli katika upande mzima wa Instagram, ukienda kuonyesha wazi kabisa kwamba BRIANA na mtu mzima Konde Boy wameachana. Sasa siku ya leo bwana, mtu mzima Konde Boy Harmonize akiwa kama mhusika namba moja ameenda kuruka live kabisa katika upande mzima wa Insta story, katika upande mzima wa Instagram, katika page yake nzima ya Harmonize_TZ. Mtu mzima Harmonize ameenda kuruka live na kujibu yale maswali yote ambayo yamekuwa yakisambaa katika mitandao ya kijamii, na pia vile vile kuhusu uvumi huu ambao umekuwa ukienea katika mitandao ya kijamii, ingine kuonyesha wazi kabisa kwamba yeye Harmonize na mrembo wake huyo BRIANA wameachana. Bwana, kuna video fupi nitakuwekea mbele zaidi hapo uweze kuona ni nini ambacho mtu mzima Harmonize amekuwa akiongea kuhusu penzi lake yeye na mrembo wake huyo BRIANA. Tukumbushe tu kwamba siku ya tarehe 4 tarehe 5 ndio siku ya tamasha lile la Harmonize ambalo linafanyika kwa jina la Afro East Carnival, ilifanyika katika maeneo yale ya Tabata shule siku hiyo tarehe 4, na siku ile tarehe 5 ndio ilikuwa siku tamati ya mwisho kabisa katika uzinduzi wa show hiyo za Afro East Carnival. Tunafahamu kwamba show hiyo bwana ilikuwa poa kweli kweli, na pia tunafahamu kwamba Harmonize, watu walitegemea kwamba Harmonize atakuwa na mpenzi wake huyu ambaye BRIANA katika stage hizo ama katika show hiyo ya Afro East Carnival, lakini mambo yalivyoenda ndivyo sivyo. Tunawaza kabisa kwamba mtu mzima Harmonize alikuwa na Mama Zuu ama Official Chantel katika upande mzima wa stage hizo za Afro East Carnival. Hapo ndo swali lilipokuja mengi kweli kweli kwa upande mzima wa Harmonize, na watu wengi na waja wengi wa mtandao ule wa Instagram wakaanza kucomment maswali mengi mengi kuhusu penzi la Harmonize na mrembo wake huyu BRIANA, labda huenda wakawa wameachana kwa sababu watu hao wawili wamezoeleka kwamba kila wanapoenda wanakuwa pamoja, na Harmonize akienda sehemu fulani, basi moja kwa moja upande wa kushoto atakuwa mrembo wake huyu ambaye ni BRIANA. Lakini tunawaza kabisa kwamba kwenye tamasha hilo la Afro East Carnival mambo yalikuwa ndivyo sivyo. Tunawaza kabisa kwamba mtu mzima Harmonize alikuwa peke yake na alikuwa na mpenzi mwingine ambaye ni Mama Zuu ama Official Chantel. Bwana, jambo ndio lilianzia hapo na watu wakaanzia hapo maswali kuuliza labda penzi kweli la Harmonize na mrembo wake huyo BRIANA wameachana. Bwana, sasa siku ya leo bwana mtu mzima Harmonize ameenda kuruka live kabisa na kusema kwamba yeye kama yeye atatoa jibu rasmi kabisa kuhusu penzi ambalo lipo kati yake yeye na mrembo wake BRIANA, na ukweli wote kuhusu kama wameachana ama hawajaachana ama wako pamoja ama wako pamoja katika mahusiano ya kimapenzi kati yake yeye Harmonize na bibi mama yake huyo ambaye ni BRIANA. Ukweli ni kwamba Harmonize alitoka kusema kwamba yeye kama yeye Harmonize penzi lake na mrembo wake huyo BRIANA hawajaachana kabisa. Hivyo basi watu wakawa wakijua kwamba Harmonize na mrembo wake huyo BRIANA wako pamoja, ila tu kwa sababu mizunguko ya hapa na pale kutafuta hela, yani BRIANA ameenda nchini Australia kwa ajili ya mambo yake ya fashion, lakini ndani ya mwezi huu wa tatu ataweza kurudi katika nchi hii Tanzania na penzi atakuwa kama kawaida na atakuwa wote kila sehemu kama watu walivyokuwa wakizoea katika upande huu wa Tanzania. Ukimwona Harmonize basi moja kwa moja utamwona na mrembo huyo BRIANA TZ ama BRIANA underscore TZ. Bwana, mambo ni mtu kweli, lakini ni ishara wazi kabisa kwamba labda huenda Harmonize hajapewa taarifa mapema, ndio maana tu wanaweza kuhisi vitu kama hivyo, labda Harmonize na mrembo wake huyo BRIANA wameachana, lakini ukweli ni kwamba hawajaachana, wako pamoja kabisa kabisa na mapenzi yapo kama kawaida, ila tu kutokana na shughuli za hapo na pale za mrembo huyo BRIANA. Tunafahamu kwamba BRIANA ni mtu wa fasheni katika nchi ya Australia na pia vile vile katika bara zima la Ulaya amekuwa akijihusisha na masuala yale ya fasheni katika upande mzima wa nchi zile za ughaibuni. Ndio maana sasa hivi tuna wazi kabisa kwamba wako pamoja kwa sababu BRIANA amesafiri kameenda katika nchi ya Australia katika mizunguko yake ya kawaida, katika shughuli zake za kawaida za fasheni. Ndio maana wako pamoja na mtu mzima Harmonize katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli. Basi siku ya leo Harmonize ameweza kujibu rasmi kabisa waja wa Instagram na waja wa Tanzania wote waweze kuelewa kwamba penzi la Harmonize na mrembo wake BRIANA bado lipo kama kawaida. Hivyo basi asitokee kidodo mtu wala kingine penzi hilo la Harmonize na mrembo wake huyo BRIANA. Tukumbuke tu kwamba siku ile ya jana tunafahamu kwamba mtu mzima Bi Mama Kajala Frida ameweza kuposti ujumbe mzito kweli, na ujumbe huu umekuwa umeenda viral kweli, watu wengi wamekuwa wakiona na pia vile vile ukiunganisha na dots za mtu mzima Konde Boy, labda akawa ni chanzo cha kitu hicho kutokea katika upande mzima wa Kajala Frida. Tukumbuke kwamba Kajala Frida ana mahusiano ya kisirisiri, yani ana mpenzi wake ambaye ameweka public katika nchi ya Tanzania, lakini tunafahamu kwamba mrembo huyo Kajala Frida ana mpenzi wake, na pia tunaona kwa wazi kabisa kwamba siku ile ya jana ameposti ujumbe huu hapa, ameandika hivi: mimi na mapenzi basi tena, nikipenda tena mniite Mfalme Zumaridi. Na hii ni ishara wazi kabisa kwamba bibi mama Kajala Frida ameachika katika penzi hilo ambalo lilikuwa akijificha ficha katika nchi hii Tanzania. Yani penzi lake lilikuwa ni la siri, lakini sasa hivi limekuwa public kwa sababu wamekuwa wameshaachana huyo mpenzi wake wa siri siri katika nchi hii ya Tanzania. Ndio maana anasema kwamba yeye ni mapenzi basi tena, akipenda tena mumuite Mfalme Zumaridi. Sasa bwana, kuna kitu ambacho kimekaa sawa hapa, kama unataka kuweza kuelewa nikutafsirie vizuri mradi uweze kuelewa nini ambacho amekilenga hapa bidada huyu Kajala Frida. Bidada Kajala Frida aliandika ujumbe huu kutokana na kwamba siku ya tarehe 5 mwezi ule wa 3 katika tamasha la Afro East Carnival, mtu mzima Harmonize aliimba nyimbo ile ya Mtaje, nyimbo ambayo alimwimbia bibi mama wake ambaye ni Kajala Frida enzi hizo kipindi anazofukuzia mzigo katika upande mzima wa Kajala Frida. Na pia vile vile ilisemekana kwamba nyimbo hiyo ameimba kwa hisia za dhati kabisa na katika hisia za juu yani katika hisia zile za hali ya juu kabisa, kuonesha feelings za dhati kabisa katika nyimbo hiyo. Na pia ndio maana mambo yamekuwa ndivyo sivyo kwa upande mzima wa Kajala na mpenzi wake huyo asili, na ndio maana ameweza kuachika kabisa kwa upande mzima wa Kajala na mpenzi wake huyo asili. Na imesemekana labda huenda ikawa Harmonize ameimba vile kwa hisia kutokana na kwamba labda anataka kurudi kwa upenzi katika upande mzima wa Kajala Frida. Ndio maana Kajala Frida ameweza kuachika katika mapenzi yake sasa hivi ambayo ni asili siri katika upande huu wa Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli katika upande mzima wa Tanzania. Hivyo basi na pia vile vile katika upande mzima wa Kajala Frida ameshaachika kwa mpenzi wake ambaye alikuwa ni wa siri siri. Lakini kwa upande mzima wa penzi Harmonize na mrembo wake huyo BRIANA bado wako pamoja. Hivyo basi tunashukuru comment yako kuhusu swala hili, na pia vile vile hakikisha subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time, peace.